Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na hii ndo ile time
Katika sehemu ya kazi ndipo urafiki ukaanza, baadaye tukaanza kazi officially.
kwenye masuala ya vitu kama hivyo, mabinti wa kike huwaga wanapitia changamoto nyingi sana. The first changamoto ambayo huwezi kuisahau katika maisha yako ni changamoto gani?
Sina changamoto zaidi ya kuambia sina kipaji.
Tayari unazidi kuambia una kipaji lakini unajiona unacho.
Hapana, yani niliwahi kipindi ambacho ninaanza, ni kweli nilikuwa sijui, lakini niliambiwaga sina kipaji, kwa hiyo nikakata tamaa.
Changamoto mnazokutana nazo location hamna.
Hapana, hakuna changamoto kwa sasa hivi.
Full msosi, full kila kitu.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
We, changamoto zipo bwana, madirector nini?
Hamna kitu kama hivyo.
Hivi ikitokea sasa hivi umezushiwa una date na Akram, utaichukulia vipi?
Nitachukulia kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza.
Ushawahi kudate na Akram?
Hapana, sijawahi.
Sasa mbona umesema sio mara ya kwanza?
Sio mara ya kwanza kuzisikia hizo taarifa.
Okay, ulishawahi kuzisikia ukazichukulia vipi na ukazichukulia hatua gani?
Nilisikia za kawaida kwa sababu lazima maneno yawepo.
Okay. Na wewe ikitokea sasa hivi Akram anataka kuingia kwenye relationship na wewe, atatumia ugumu gani kukuconvince wewe kuingia naye kwenye mahusiano?
Sio kitu rahisi kwa sababu sasa hivi kilichopo katikati ni kazi tu.
Tupo ni kazi tu. Hamna mtu yoyote anayetumia nguvu ya kazi kuconvince kwenye masuala mazima ya mahusiano?
Hapana, hakuna.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda sana, endelee kutufuatilia.
Lakini bado hatujamaliza. Imekuwa vipi wewe kuweza kufika hapa usiku wa Mr. Moja?
Yes, woo! Pa, ghafla.
Shubamiti imekuwa vipi akakuconvince wewe kuweza kudondoka hapa?
Shubamiti ni mwanangu, kwa hiyo yani kwanza ningekosa yani kitu ambacho angenilaumu sana.
Yes. Okay, big up sana kwa time yako.
Thank you.
Okay, hebu tusikuruhusu mapema kuondoka. Mimi nataka nifahamu, unajua ndo mara kwanza nafanya interview na wewe, nataka nifahamu the way ambavyo ulikutana na Clam. Yaani kwamba the first time Clam anakuona kwamba anataka aigize na wewe, alikutoa katika mazingira gani?
Alinikuta katika kazi fulani, baadaye tukatengana na ile kazi, tukaja kukutana mtaani, yani on social networks.
Okay? Platform ni kubwa sana ambayo Clam amekupatia. So platform hii ambayo Clam amekupatia wewe unaitumiaje maybe kujiingizia kipato tofauti na uigizaji? Hiyo platform ambayo Clam amekupatia unaitumia vipi?
Naitumia kiukubwa sana kwa njia tofauti.
Okay? Kuna dili zozote ambazo umeweza kuzipata, mtonyo unaingia baada ya jina sasa kuwa kubwa, unaonekana, watu wanakufahamu?
Yeah, deal ni nyingi.
Okay. Okay, kuna hili jambo ambalo nataka nifahamu kwa sababu jina likiwa kubwa kuna the way ambavyo watu mtaani wanakuchukulia. So kuna watu wengine wanakuchukulia kulingana na ile character ambayo wewe umeigiza. So season ambayo saizi iko hewani na watu wengi wanaifuatilia ni hii Snake Boy. Wewe ni mke wa chifu. The way ambavyo unaigiza ni kama mtoto wa mchawi na kuna mazingira fulani hivi. Mtaani wanakuchukulieje? Watu wana imani na kile kitu ambacho unaigiza kule kwamba hata mtaani unakuwa hivyo?
Yeah, hata mtaani ni hivyo, wanajua kwamba mimi na roho mbaya.
Okay. Hii haikukati maybe.
Hainipi shida. Kwa wanaojua mimi hainipi shida.
Okay. Nataka nifahamu pia mtaani mazingira ambayo wewe unaishi kwa sasa ni uko vipi, kwa sababu sasa jina lishakuwa kubwa, usumbufu ule pale unaogopa vipi usumbufu?
Usumbufu ni kawaida.
Watazamaji wengi ambao tunakufuatilia tunaamini kwamba wewe ni mwanamke mrembo, maybe utakuwa na date na Clam. Tunaoamini hivyo, tunaoamini kwamba una date na Clam. Tunatakia unatuhamisha vipi tusiamini kwamba wewe date na Clam?
Nawapa pole kwa sababu hatuwezi date kwenye kazi na mapenzi, hakuna hicho kitu. Lazima tufail. Isingekuwa rahisi si kukaa katika renji kubwa kutuhusaisha mapenzi.
Kambini tunafahamu kunakuwa na mambo mengi sana, au sio? Zile drama nje ya kamera, au sio? Jokes, mambo kama hayo hapo, au sio? Unasema kwamba udate na Clam, lakini tukiangalia behind the scene tunaona kama mna duo fulani hivi na Clam, ni watu ambao mnaendana sana. Hauoni kama kuna nafasi maybe ya watu kufikiria kwamba wewe na Clam ni watu ambao mko kuna mahusiano?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo bwana. Ni kazi tu.
Uko na boyfriend?
Yeah.
Unaweza kumtaja kama sio Clam.
Sio kwa ila siwezi kumtaja.
Okay?
Ni private, yeah.
Sasa hebu tumzungumzie kidogo Clam kwa sababu ni mtu ambaye amekufungulia njia na jina lipo. Clam ni mtu aina gani unapokuwa naye kazini?
Mcheshi, mwenye upendo, msikivu.
Okay? Katika uigizaji ambao content nyingi ambazo umetengeneza na Clam, wewe pamoja na Mwakatobe. Kati ya Akram na Mwakatobe ni nani ambaye hata nje ya kamera ni mtu ambaye anakuvutia sana, unakuwa unafurahi kucheza naye?
Clam.
Okay.
Clam.
Naona leo unajibu kifupi sana hadi tunashinda kukuuliza. Naona kwamba tukushukuru tu kwa muda wako uliotupatia.
Haya, asante na nyie pia.
Shukrani.
Haya.
Shukrani.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.